Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha almustami'una alkiram walmushahiduna alkiram, qad jaa fi madrasatina gharibun min Mvomero, alustadh Isa ibn Rajab. Ustadh Isa ibn Rajab, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa alhal?
Wallahi nashkuru Allah ala ma manna bihi. Wa kaifa haluk?
Alhal alhamdulillah yastamiru jayyida.
Aywa, inshallah.
Naam, naam.
Naam, limadha jita hina?
Jitu likai azuraka
Aywa.
khususan fi madrasatika wa khususan fi a'malika.
Aywa.
Kuntu araka fi hawatif منذ زمن القديم.
ما شاء الله، الله الله يا الله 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 الله.
كنت معروف في الحواتف، نراك أنت في أمور خصوصا الدينية، ديننا الإسلام، خصوصا في المدرسة في العلوم الديني.
نعم. يا الله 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 الله. آمين آمين. يا الله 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 الله.
إذا وكي أراك أنت أن أزورك لكي أعلم كيف تستمر في أعمالك.
ما شاء الله ما شاء الله. الشيخ عيسى، والله نحن نستمر جميلا جدا في أمور المدرسة، ولكن الشدة قد زاد فينا. نستمر في الدراسة منذ يعني 27 سنة إني موجود هنا في هذه القرية، ونستمر في الدراسة.
نعم، في هذه القرية.
وفي هذه المدرسة تلاميذ كثير الذين يعيشون في هذه المدرسة، يعني يعيشون في قسم الداخلي من بلاد شتى، يعني جاءوا هنا من بلاد شتى ومن قبائل شتى، يعيشون في قسم الداخلي، يزرعون هنا ويأكلون هنا وينامون هنا.
نعم نعم نعم، أماكن مختلفة. نعم نعم نعم،
ولكن المشاكل يعني كثيرة جدا، ليس لهم طعام
كثيرة. نعم نعم، والملابس.
وملابس يعني وبيوت التلاميذ الذين
نعم. كيف عن الكتب أنت تعلمه، وكيف فيها يوجد؟
ما شاء الله ما شاء الله في الكتب والله مشاكل كثيرة جدا. يعني بعض التلاميذ قد خرجوا من في بلاد، ولكن
نعم
آباؤهم أجدادهم هم مساكين
نعم، سبحان الله.
ليس لهم ما ينفقونهم، فلذا فلا بد عليهم أن يشتغلوا بأيديهم لكي
توجد
توجد يعني الكتب خصوصا.
الكتب. نعم.
إن شاء الله. Sheikh Isa, bila shaka nakushukuru sana kwa kunizuru. Sasa bila shaka umwambie mtazamaji, kwa sababu lugha tunazungumza bila shaka wengine hawezi kuisikia. Wewe ni jambo gani ambalo limekufanya uje katika madarasa yetu na hususan katika channel yetu hii kutembelea kutoka Morogoro?
Nimekuwa nikimuona Shekhe Nuru mara nyingi kupitia channel ya YouTube na nikifuatilia sana mwendelezo wa dini katika elimu anazotoa katika YouTube.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ikabidi nipange safari nitoke Mvomero kuja kumtembelea na kumuuliza changamoto mbalimbali anazokutana nazo au anazokabiliana nazo hususan katika madrasa yake, na kumuuliza anaishiishi vipi katika kuendeleza hii elimu katika kijiji hiki cha kijiji gani Shekhe?
Naam. Mashaallah. Kwa Bangala hapa.
Kwedi Bangala.
Naam, naam, inshallah.
Ndio hicho kilichonileta kutoka Mvomero, hakuna kitu chingine.
Mashaallah, asante. Sheikh Isa, kwa faida zako na kwa faida ya mtazamaji, kama nilivyokuwa nakuelezea, madarasa hii sasa imefunguliwa tangu mwaka 1995 hivi,
Naam Shekhe.
na wakati huo nilikuwa na wanafunzi wachache, lakini sasa takriban kama wanafunzi 56 wako hapo wanaolala hapa, waliotoka katika mikoa mbalimbali. Lakini jambo kubwa kabisa ambalo tunalo hapa katika changamoto, wanafunzi wale hawana mahali pa kulala. Lau kama utazunguka nyuma, wanalala kwenye vibanda vya manyasi, jambo ambalo wewe lau kama una akili nzuri na muogaoga hivi kidogo, huwezi kwenda kulala, kwa sababu unafikiria kama moto mtu kaangusha kicheche cha sigara, basi utakuwa wewe mwenye kuungua.
Mtihani.
Lakini vijana wanatawakala ala Allah, wanamtegemea Mungu kwa kutaka elimu, wanalala humo. Lakini jengine vile vile hawana cha kukila hawa, ila kile ambacho watakiandaa wenyewe kwenye jambo la kilimo.
Kwa hiyo kama mwaka atakosa, basi ni kwamba itabidi wale kichwa changu kupitia nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, watakula ubongo wangu kwamba nifanye nini hakikishe watu hawa 56 wanakula.
Allahu Akbar. Mtihani.
Nikichanganya na familia za watoto wangu niliowazaa takriban watoto 10 na kidogo, na wengine wako shule hapo, wengine wako vyuo vikuu.
Kwa hiyo una takriban ya watu 66 wanakutegemea wewe shekhe.
Mashallah, hivyo hivyo, mashallah, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mtihani sana.
Mimi wanamtegemea, lakini na mimi namtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mimi nawaambia kwamba sote tumtegemeeni Allah Subhanahu.
Mwenyezi Mungu mtukufu. Sasa shekhe, katika suala zima la chakula, hawa vijana ambao unao wewe hapa nyumbani, wazee wao hawaleti chochote?
Naam, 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 naam. Asante sana, nakushukuru Sheikh Isa kwa swali hilo muhimu sana. Wazee wale tumekaa kikao na wazazi wale walio mbali, tumewaambia walete gunia moja kwa mwaka mzima, alafu na shilingi 10,000 tu ili iweze kusagia. Lakini wazazi wale katika wazazi 50 wanaweza wakaleta watatu au wanne, kwa sababu nao hali zao sio nzuri.
Mtihani.
Lakini vile vile mwingine anaweza kaleta nusu kama debe mbili, lakini baadaye asilete. Na mwingine anaweza kamposti mtoto kwamba mtoto huyo bwana baadaye nitaleta, halafu asilete.
Asili.
Hiyo ndio. Lakini nyingine hata akileta gunia lile halitatosha, kwa sababu miezi 12 ni mingi sana Sheikh Isa.
Naam shekhe. Ni kweli.
Kwa hiyo inshallah taala, kwa hiyo hapa katikati litakwisha lile.
Mtihani.
Ehe, kwa hivyo hivyo tunavyoishi nao.
Sawa sawa.
Na sasa nataka tuseme labda, kwa sababu pengine wewe unakwenda mbali, niseme kwamba changamoto kubwa ndiyo tunazungumza ya masala ya ujenzi wa tupate bweni la kulala wale vijana.
Ambao ni
Hiyo ndio shida yetu kubwa. Watazamaji wote walio hapa Tanzania, walio katika mikoa mbalimbali na walio nje, walio South Africa, walio huko katika miji mbalimbali, katika nchi mbalimbali, waone harakati kila wanaopenda nini, wajue ndio tunawaambia kwamba tuna shida kubwa sana, watoto hawa wanalala mazingira ya magumu kabisa, lakini vile vile hawana chakula, yani chakula ni shida, lakini tunaishi kwa sababu tunapenda.
ndio ndio. Mtihani.
Lakini kwa kweli kama mnataka kusaidia mahali hapo ndio tunapata kusaidiwa sana. Kwanza wapate mahali pa kulala, hilo ni jambo kubwa.
Ndugu zangu.
Lakini vile vile kabla hujawaambia wale watu, ni vizuri mimi niwatajie namba za simu
Sawa.
0620. Namba za kwetu tunazozitumia hapa ni 0620 halo tena 85 15 65.
Halo tena.
Narudia ni 0620 85 alafu 15 65 ndio mwisho.
Ndio. 20. Naam.
Mwisho 65. Kwa hivyo inshallah taala mtakapotupigia hapa, lakini pia kwa sababu sasa ni wakati wa utapeli Sheikh Isa, mimi nafikiria watu wafanye kama ulivyofanya wewe, watembee waone mazingira, kwa sababu wewe bila shaka tangu umezunguka umeona, na harakati zetu pia umeziona.
Naam. Wajua watembee. Naam. So, nimeziona.
Sasa kwa hivyo inshallah taala mimi nasema kwamba wanaotaka kusaidia wafike, mwenye imani ambao atakuwa amefuatilia, kwa sababu katika video zetu mkisubscribe hapo mtaona video zetu wanafunzi, mtaona mpaka makazi sehemu wanazokaa, mkifuatilia mtaona mpaka sehemu wanazolala zimo katika video zetu.
Inshallah. Sawa sawa.
Kwa hivyo inshallah taala machache haya yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.
Assalamu alaikum. Amina.